Imeanzishwa mwaka 2007, wakati huo tukiwa ni wachanaji kama wachanaji wa mbao, lakini ilipofika mwaka 2015 tulianza kutengeneza nguzo baada ya kauli mbiu ya rais wetu Mheshimiwa John Joseph Magufuli kusema kuwa viwanda, serikali ya viwanda na viwanda vipewe kipaumbele. Na hapo hapo waziri wetu wa nishati Medard Kalemani alipozuia nguzo zisitoke nje, zitoke ndani, sema tu kwa sababu mmekuja mmechelewa kidogo, lakini tuna utitiri wa nguzo. Kiwanda chetu kwa mwaka kina uwezo wa kuzalisha nguzo 800,000, na tuna viwanda mpaka sasa hivi tuna viwanda vitatu vya nguzo. Hiki ndio kiwanda mama kilichopo Mafinga, tuna kiwanda kingine kiko Kasulu Kigoma, na kingine kiko Njombe, na hapo hapo tuna kiwanda ambacho tunategemea kukifungua mwezi wa 8 Mungu akipenda, ambacho kiko Kibaha, kiwanda cha kutengeneza dawa ambazo ni za kutriti nguzo pamoja na mbao. Maana mpaka sasa hivi katika Tanzania hii hatuna kiwanda cha dawa. Dawa yote tunaagiza kutoka nje.
Na nawapongeza kwa kuweza kuanzisha viwanda vitatu hapa Mafinga, Njombe pamoja na Kasulu. Cha Kasulu kimenivutia zaidi, si ndio eh? Cha Kasulu, na nadhani mtataka kujua kwa nini. Kigoma ni moja ya mikoa ambayo iko pembezoni, na bado tunaendelea kuchochea kama serikali uwekezaji mwingi pia na huko nako ufanyeje ufike. Hatupendi kuona uwekezaji uko Dar es Salaam peke yake, Arusha peke yake, Pwani peke yake, Mwanza peke yake, Iringa peke yake na sehemu nyingine. Nako kuna Watanzania, si ndio? Kwa kwenye hili nawapongeza sana sana sana. Si kwamba siwapongezi kwa Mafinga, nako nawapongeza, lakini uamuzi wa kijasiri wa kuona kwamba kule nako kuna miradi ya umeme, kule nako kuna fursa, na hata mnaweza mkasafirisha kwenda katika nchi jirani katika nguzo hizi za umeme, lakini vile vile kupitia VAT pamoja na kodi ya mapato. Ombi langu kwa vijana, tumieni fursa hii kubwa na muhimu ya ajira mlioipata. Ameeleza vizuri sana Mheshimiwa Mbunge umuhimu wa ajira mnaoipata hapa, lakini endapo msingepata ajira nini kingetokea? Na naamini mnafahamu ajira nzuri ukiwa nayo, si ndio ndugu zangu? Ajira nzuri ukiwa huna, madhara yake ni makubwa sana. Lakini si hilo tu, mnajua saizi wahitimu mashuleni ni wengi. Kwa hiyo tumieni vizuri, mmepata fursa, tumikieni, shirikianeni na mwekezaji mzawa, muweze kuongeza thamani, tuweze kuonyesha manufaa ya uwekezaji katika uchumi na katika pato la taifa. Mahitaji yanakuwa, kwa hiyo hata na mahitaji ya nguzo pia na yenyewe yanakuwa. Lakini kubwa, ubora. Natambua nguzo zenu zina ubora wa hali ya juu, lakini nipende kutoa rai muendelee kila mara kufanya kaguzi ya nguzo zenu ili kuhakikisha kwamba bidhaa ya mwisho inayofika REA au inayofika TANESCO basi iwe ni ile yenye kiwango bora kabisa.